Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kujitayarisha kwa vita vipya vya kibiashara akiwa na mpango wa kumaliza mkataba wa upendeleo unaoifaidhi India kwa kuruhusu India kuingiza Marekani bidhaa zake za gharama ya dola bilioni 5.6 bila kulipiwa ushuru. India imeamua kutozungumzia athari za hatua hiyo, ikisema haitaangazia hatua za kulipiza kisasi kibiashara wakati wa mazungumzo na Marekani. Upinzani wa India, hata hivyo, unaweza kutumia swala hilo kumwaibisha Waziri Mkuu Narendra Modi wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Waziri wa biashara wa India Anup Wadhawan amesema kuondoa mkataba wa upendeleo ya kibiashara hautaathiri sana uchumi wa India kwa sababu unachangia tu dola milioni 190 ya mapato yake ya kibiashara ya dola bilioni 5.6.
These issues in the trade domain are
Mambo haya yote kuhusu biashara yapo mezani kwa mazungumzo na kwa kawaida ni sehemu ya kazi ya serikali kutathmini kwa makini mambo haya na kufikia mwafaka. Kwa sasa sipo katika nafasi kuwaambia tutakachofanya na lini tutakifanya. Lile litakalowezekana tutajadiliana na halafu maamuzi mwafaka yatachukuliwa.
Trump ambaye ameapa kupunguza upungufu wa kibiashara wa Marekani anaripotiwa kulalamika kuhusu kiwango cha juu cha ushuru wa India, na maafisa wa biashara wa Marekani wanasema kufuta makubaliano itachukua siku 60 baada ya kuliarifu bunge la serikali ya India.